Ongelea kuna majaribu yanakuja kwenye maisha yako, nia ni kukupa kilicho bora zaidi. Ni somo refu kidogo, nitajitahidi kadri Mungu atakavyoniongoza niweze kulimaliza. Mtu ambaye anapitia majaribu ni mtu wa namna gani? Jaribu ni la kila mtu. Jaribu sio la mpagani, sio la Mkristo, jaribu ni la kila mmoja. Lakini leo mimi nitamzungumzia mtu ambaye hana imani. Pointi yangu ya kwanza, mtu ambaye hana imani, jaribu huwa linamfanya nini? Jaribu linamfanya awe ni mtu wa mashaka. Kuna wakati unaweza ukapitia jaribu, lakini katika kupitia jaribu Mungu anaangalia pia imani yako. Sasa imani una, lazima uwe na mashaka, lazima uwe na kuharibikiwa, kwa sababu imani yako na Mungu ni vitu viwili tofauti. Unapopitia jaribu, unaamini kwamba kila kitu kimeisha, na ile imani yako hata kama ipo kidogo pia inaisha. Kwa hiyo yule mtu ambaye hana imani, kulihimili jaribu kwake anaona ni shida, kwake ni vigumu sana, kwa sababu ile imani yake imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu linaweza kukufanya kumwona Mungu hayupo. Yaani kuna wakati unaweza ukapata jaribu la namna yoyote, iwe ni la ndoa, iwe ni la changamoto yoyote, unaweza ukaona Mungu hayupo na mimi kabisa. Kinachokufanya uone Mungu hayupo na mimi kwa nini? Kwa sababu unachokitarajia wewe na anachokitarajia Mungu ni vitu viwili tofauti. Wewe unatarajia lile jaribu, yani leo nimepita, kesho mimi lile jaribu liachane na mimi. Nimempenda sana Pastor Mbele aliposema uvumilivu. Kwa kwenye jaribu kuna uvumilivu. Wengi hatuna uvumilivu, tunataka papo kwa papo. Hiyo ndio shida ya Wakristo wengi. Unakosaje uvumilivu? Kwa sababu imani yako imekufa. Ndio maana unaona Mungu hafanyi chochote kwa ajili imani yako imekufa. Imani inakufa kwa nini? Kwa sababu una imani na yule tunayemwabudu, una imani na watumishi wa Mungu. Kwa sababu kumbuka, yule mtumishi wa Mungu hajajiagiza, ameagizwa na Mungu. Sasa anapokuletea ujumbe ukaupokea ni yali yako, ukauacha ni yali yako. Lakini yeye kila alichotumwa na Mungu na Mungu alichokikusudia kifike kwako, yule mtumishi amekifikisha. Kwa hiyo imani yako inapokufa, kile kinacholetwa na yule mtumishi ambaye amekusudiwa na Mungu huwezi kukipokea, kwa sababu una imani na uaminifu pia huna. Kwa sababu kama unashindwa kumwamini mtumishi wa Mungu, ina maana umwamini hata Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye alomkusudia yule mtumishi akufikishie lile jambo. Sasa kama umwamini yeye, ina maana imani na Mungu pia huna. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ya tatu ni kuona Mungu akusaidii, amekuacha, ajibu maombi, amekutenga, lakini hayo yote tunayaita ni mashaka. Kwamba ukiona Mungu akusaidii, amekutenga, hana msaada na wewe, Ina maana una mashaka na Mungu. Ina maana una mashaka na Mungu. Kwa nini uwe na mashaka na Mungu na wakati yeye Mungu hana mashaka na wewe? Wewe unakuwaje na mashaka na Mungu? Ina maana ukijiona una mashaka na Mungu, ndio ninachokizungumzia, imani yako imekufa. Mtu aliye na imani hai hawezi kuwa na mashaka na Mungu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata mashaka kwa sababu hatuamini kweli, hatuliamini neno. Kutokuliamini neno ndo kunafanya tunakufa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu naenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Pointi yangu ya nne inasema jaribu alitaki uamini kama Mungu yupo na anaweza. Kuna wakati jaribu linakukuta, unakuja hapa kanisani kwa watumishi. Mtumishi, bwana, mimi nimevimba mguu. Mtumishi anaweka mkono wake pale kwenye ule mguu. Mtumishi ana imani kutoka kwa Mungu kwamba nikigusa huu mguu, huu uvimbe unatoweka. Lakini wewe ulioguswa ule mguu huna imani kama ule uvimbe unatoweka. Imani yako imekufa. Kumbuka, yule ambao Mungu amemsimamisha hapa, amemwamini. Amemwamini na mbingu zimemwamini. Tunafanya kazi na Mungu, tunafanya kazi na mbingu. Serikali ya mbinguni yote tunafanya nayo kazi mahali hapa, imetuamini. Sasa wewe mwenzangu, kama unashinda kuiamini serikali ya mbinguni, utamwamini nani? Kwa sababu kutokuamini mtumishi, kutokuamini ufalme wa Mungu ni kukosa hekima na utii. Kwa sababu imani inapokufa, haifi imani kama imani. Kinakufa kila kitu, utii unakufa, hekima inakufa. Kuna wakati unaweza ukawa unajilinganisha hata na mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Hekima na utii vimekufa pamoja na imani. Unajilinganisha naye kwamba huyu mbona kaongea tu maneno ambayo hata mimi naweza kutamka. Ni sawa, unaweza ukatamka yale maneno ambayo yeye ameongea, lakini maneno yako wewe unayotamka yana nguvu gani mbele za ufalme wa Mungu? Ina maana yule mtumishi yale maneno anapotamka, tunatofautiana hapo kwamba mtumishi anapotamka yale maneno, kila kinywa chake kimewekewa nguvu ya kuweza kutamka yale maneno na kuyafikisha kwa watu. Kwa hiyo wewe ukiyapokea yale maneno kwa imani, huwezi kuangamia. Lakini utaangamia endapo utamuona unalingana naye, uko naye sawa na kumuona mtu wa kawaida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linatoka Yakobo 1:6-8. Yakobo 1:6-8 inasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa nini tumeambiwa maana yule mtu asizani kama atapokea kitu kutoka kwa Bwana? Nini? Kwa sababu yule mtu imani yake haipo. Ukiwa una imani, unapokeaje kitu kutoka kwa Bwana? Ikiwa imani yako imekufa, utapokea vitu kwa watu wengine. Utapokea vitu kwa watu wengine ambao hawakufa kama wewe. Lakini ili uweze kuvipokea vya Mungu, lazima uwe na imani iliyosimama ambayo itaweza kumpendeza Mungu na kuweza kukupa vitu vyake na ufalme wake.
Wengi hatupati ufalme wa Mungu na vitu vya Mungu kwa sababu tumewachukulia watumishi ni watu wa kawaida, tunawazoea kupita kiasi. Ukijenga mazoea, upokee chochote. Haijalishi mtumishi ni mume wako, ni rafiki yako, ni nani, mheshimu kwa nafasi aliyo nayo, msikilize kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Usilete mazoea kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, jaribu ni namba 5. Jaribu kwa mtu asiye na imani huleta mauti na uharibifu wa rohoni na mwilini. Jaribu linahitaji mauti rohoni, linahitaji mauti mwilini. Tumeambiwa maandalio ya moyo ya nani? Ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa hiyo kama shetani anaweza kushambulia moyo wako na moyo ukajeruhika, nafsi iliyo ndani ikaumia ikafa, mwili nao lazima ufe. Hauwezi moyo ukafa mwili ukabaki unatembea, haiwezekani. Unapokufa moyo, mwili nao unakufa. Mtu anaweza kujiuliza nakufaje? Unakufa kwa sababu moyo unazungumza na mwili. Moyo unazungumza na mwili. Kwa hiyo hata kama unapokwenda kufanya uzinifu, mwili hauwezi kusema naenda bila kusikia moyo umesema kitu gani. Moyo ndio unaoamua uende kwenye uzinifu, moyo ndio unaoamua uende baa, moyo ndio unaoamua chochote kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo moyo unapoamua, mwili unatii, mwili unafuata, kwa sababu umesikiliza kutoka ndani ya moyo wako. Pointi yangu ni nini? Kwamba kuna dhambi tunazifanya kwa kuzisikia kabisa. Unajua kabisa hapo ni moyo umekwambia nenda kazini. Ukwambiwa, mtu akuja kukwambia twende tu kazini, hata kama alikuja kukwambia, lakini moyo wako uliongea nini? Ina maana moyo ulikubali, mwili ukatekeleza. Mwili ulitekeleza kwa sababu ulisikia sauti kutoka kwenye moyo. Hauwezi ukaenda mwili bila moyo kukuwepo. Ndio maana nikasema roho inapokufa na mwili nao unakufa. Kwa hiyo inahitajika sana hekima, utii, uvumilivu. Hivyo vyote ni vitu ambavyo viko ndani ya imani. Huwezi kuwa na imani alafu hivyo vitu huna. Huna upendo kama wenzangu walivyopita, wamesema huna upendo, huna utii, huna uvumilivu. Imani inakufa kwa sababu hivyo vyote imani ikiangalia havipo. Unaijengaje imani kama hivyo vyote kwenye maisha yako havipo? Lazima imani ife, kwa sababu huwezi imani ikasimama wewe umpendi fulani, wewe uongee na fulani, wewe utoi sadaka, wewe ushiriki chochote kanisani ambacho kinahusu mkono wako pale. Imani inakufa. Imani inajengwa pia na utoaji. Utoe sadaka, ufanye chochote kwenye nyumba ya Bwana, afu unategemea imani yako iishi. Inaishi kwa namna gani? Haiwezi, kwa sababu umeiua kwa mikono yako mwenyewe. Kama tunavyoambiwa, mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake. Kwa ndivyo kwenye imani ilivyo, kwamba imani yako wa kwanza anayeiua ni wewe. Wasema shetani kaniingia. Shetani anapokuingia unakuwa umesinzia. Shetani amenijaribu. Akujaribu kwa namna gani? Ina maana ulimpa nafasi akaiona, akaingia kukujaribu. Na kuna wakati mwingine sio kukujaribu, kuna wakati mwingine akikuangalia anahamia kabisa kwenye maisha yako kuendelea kukuvuruga na kukusambaratisha wewe na ukoo wako. Tusidanganyane. Pastor David amesema tusipoambiana ukweli tutavuna sifuri, kwa sababu huu ni mwaka wa masahihisho, ni mwaka wa fellowship, ni mwaka wa mavuno. Unavunaje kama Yako hutaki kuvuna, ndani yako ushakufa. Unaweza ukampa mgonjwa jembe ukamwambia kalime eka 5, amelala kitandani miaka 5, afu unamtaka kalime, anaenda kulima nini? Anaenda kulima nini? Atakufa, kwa sababu ile nguvu alishapoteza akiwa kitandani, na kule kwenye kulima kunahitaji nguvu. Kwa hiyo ile nguvu ataitoa wapi kama yule nguvu alishazimaliza? Ile miaka 5 nguvu ziliishia pale kitandani. Anapataje nguvu za kwenda kulima eka 5 kwa ajili ya kulisha taifa ama kwa ajili ya kulisha nchi? Haiwezekani. Ndivyo imani ilivyo. Kwa hivyo imani ikishakufa, huwezi kumvuna mtu ambaye na yeye hana imani. Wewe una imani alafu unataka kunivuna mimi ambaye sina imani. Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Wewe una imani alafu unaniambia twende kanisani kufanya nini? Wote tunashinda kwenye draft, wote tunashinda bar. Unaniambia twende kanisani. Tukifika hapa tutaleta mambo ya baa, kwa sababu wote imani zetu zilishakufa muda mrefu sana. Kwa mtu ambaye anaweza kumtoa mtu ambaye ana imani ni yule ambaye imani yake imesimama, ni yule ambaye imani yake imejengeka, ndio anaweza kumtoa mtu ambaye imani yake imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe, lakini huo ndio ukweli. Hatuwezi kutoka bila kuambiana kweli. Tusipende urahisi. Hakuna urahisi kwenye mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yanahitaji ugumu. Kama huna huo ugumu, kuiona mbingu ni shughuli, kuiona mbingu ni kazi. Kwa lazima uwe na uthubutu, uwe na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu nyingine inasema kwa mtu asiye na imani, jaribu linamwangusha na kuwa imani kabisa. Na jaribu linaweza kumfanya asiweze kumtumikia Mungu kabisa. Nadhani hiyo ndio pointi yangu itakuwa ya mwisho. Jaribu kumbe linaua. Tunaamini kwamba linakuua kabisa uweze kumtumikia Mungu, kwa sababu hilo jaribu huenda labda ni mke wako. Tunaishi na watesi wetu ndani mwetu. Mkeo ndo mtesi wako. Kwa nini usife? Wewe baada ya kumbeba Mungu unambeba mke wako. Baada ya kubeba imani yako unabeba imani ya mkeo. Kwa nini? Unakufa kwa sababu ulichagua kitu ambacho sio chema. Umebeba mizigo ambayo sio mizuri. Wewe hawezi kuambia daktari hapa nikufanyie operation kwenye moyo wako afu nichukue miiba niweke nishone. Unaishije? Ameshona miiba ndani ya moyo. Afu anakuambia nenda. Ile miiba lazima ikujeruhi. Ule moyo utatoboka mpaka utavuja. Kila ambacho hakitakiwa kuvuja kitavuja. Hiyo ndio imani yako. Unaivujisha mwenyewe kwa kubeba vitu ambavyo havistahili kubebwa, kwa kuishi na vitu ambavyo hustahili kuishi navyo. Unajua kabisa huyu mke wangu mimi ni kahaba, unamng'ang'ania, unambeba kwa sababu gani? Imani yako na wewe imekufa. Kama imani yako ipo hai, huwezi kuendelea kumbeba mke wako akiwa imani yake imekufa, na unajua kabisa huyu ni kahaba, imani yake imekufa. Lakini mtu mwenye imani akimbeba mtu mwenye hiyo hali, atamsaidia ili wafanane, waende safari moja. Tunashindwa kwa sababu hatutaki kwenda safari na wenzetu. Unasema mke wangu ni kahaba, shauri lake. Kama yeye ni kahaba na mimi naenda zangu kwenye mambo yangu. Kwa hiyo utachepukia kulia, yeye anachepukia kushoto. Kwa sababu gani? Na wewe umemuunga mkono, mkubali imani yako ife. Kuwa na uwezo wa kumsaidia, kwa sababu nyinyi wote mmekufa. Tunapoumwa anayetusaidia ni Mungu, na Mungu anamtumia daktari kuweza kutusaidia. Uwezi ukaenda kwa mgonjwa ukamwambia naomba nisaidie.
Afu yule mgonjwa unaenda kumuomba na yeye ana tatizo kama la kwako, ameishiwa damu kama wewe, unaenda kumuomba damu, anakupa kitu gani? Anakupa damu gani? Na kati yeye mwenyewe hana damu. Lazima akwambie tule matunda, tushirikiane kula matunda ili tuitafute damu. Wote mna changamoto zinafanana. Wewe jirani yako ana changamoto ya uzinzi, wewe ni mzinzi, unamfuata. Yaani mimi safari hii nilipanga wanawake 30, yule anakwambia 30 tu, mimi niliweka 50, anakuzidi. Kwa hiyo pia maana yangu ni nini hapo? Ni kwamba kwenye kufa kiimani kuna kuzidiana, kuna kuzidiana. Kwa kuna mwingine yupo chini, katikati kuna ambaye yuko juu, yaani huyo wa juu sasa, yaani unataka kumtoa, uwe inatakiwa nguvu ya ziada, kwa sababu huyo hata Mungu tu hataki kusikia stori ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwongelea mtu aliye na imani sasa hivi, naamia kwa mtu aliye na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ule Waibrania 11 ule mstari wa 17, aliyepata anisaidie. Waibrania 11 mstari wa 17.